Ni yetu furaha kuweza kuwa nawe tena katika Jamii Leo tunapokuletea habari, hoja pamoja na maoni ya watumiaji wa mtandao wa JamiiForums. Langu jina ni Ramadhan Ngoda.
Nami ni Khadija Mzee. Tunaanza na habari ya kwanza kwa siku ya leo ambapo tunaambiwa kwamba mahakimu 11 wafukuzwa kazi huku wengine 30 wakiwa kikaangoni.
Tukiwa tunaanzia hapo katika swala zima la mambo ya kisheria hayo, watumishi 34 wa mahakama wakiwemo mahakimu wafawidhi 11 wafukuzwa kazi kwa makosa ya kinidhamu. Aidha, tume ya utumishi wa mahakama inaendelea kujadili hatma ya mahakimu wengine 30 waliokuwa wanatuhumiwa kuhusika na rushwa na kushinda kesi zao mahakamani, lengo ikiwa ni kuangalia kama walifanya makosa ya kinidhamu.
Naam, habari hii ikiwa inaendelea ikisema kwamba Jaji Mkuu Mohamed Chande Othman alisema hayo jijini Dar es Salaam jana wakati akizungumza na waandishi wa habari baada ya kupokea taarifa za ukaguzi wa mahakama pamoja na uendeshwaji wa mashauri.
Ikiwa ni habari hiyo inayomhusu Jaji Mkuu Mohamed Chande Othman, twende tukaangalie kwanza takwimu kabla ya kwenda kuangalia mdau ameandika nini. Maoni tuliweza kukusanya ni 19,100 na zaidi, lakini mtazamo ukionyesha 90% wamepongeza hatua hii na kutaka rushwa mahakamani imulikwe zaidi, na 10% wanataka waliofukuzwa wachukuliwe hatua za kisheria na wasiishie tu kufukuzwa.
Naam, sasa ni wasaa kuangalia kile ulichoandikia katika mitandao yetu mbalimbali. Nikianza na huyu mzee 74 akisema kuna baadhi ya mambo yananipa faraja sana katika utawala huu wa JPM. Mahakama inanuka rushwa vibaya mno, hamna haki pale. Asante Jaji Mkuu kwa hatua chanya.
Yeye akiwa anasema hivyo mzee 74. Twende tukaangalie mbugani, anasema ni idadi ndogo sana kwa jinsi rushwa ilivyokithiri katika mahakama zetu. Waharakishe kuunda kamati za maadili za mahakama kama alivyoagiza waziri wa sheria. Anamzungumzia Mheshimiwa Harrison Mwakyembe.
Naam, tugeukie upande wa pili sasa. Hapa ni hoja na ambaye anatoa hoja yetu siku ya leo, hoja yake ni Miss akisema kwamba ni aibu kuwaachia wasaidizi wetu kazi zote za nyumbani.
Anasema ninakerwa sana na tabia ya baadhi ya wanawake wenzangu kutowajibika na majukumu ya nyumbani na kumwachia house girl kufanya kila kitu. Kwa mfano, nilitembelea rafiki yangu mmoja nyumbani kwake, nikakuta mtindo wake wa maisha ukanisikitisha. Kazi zote za nyumbani hadi nguo zake za ndani anafua dada wa kazi, hata mwanawe mdogo akijisaidia anangojea asafishwe na mfanyakazi.
Naam, anaendelea kwa kusema kwamba tujitahidi urembo wetu usiishie kwenye kucha, nywele na mavazi tu, bali tujitahidi kusimamia na usafi wa majumbani, kwani ni fahari kwa mwanamke. Dada wa kazi awe ni ziada tu.
Haishi hapo, anaendelea anasema, na waomba wenye tabia hiyo mjirekebishe. Lakini kumalizia kwake anasema asanteni kwa kunisoma.
Na watu wakiwa wamemsoma hivyo ndio maana tumeweza kukusanya maoni zaidi ya 1300, 100% wameunga mkono hoja na kuongeza kutoa ushauri mbalimbali kwa wenye tabia kama hizi.
Wakiwa watu wametoa namna hiyo katika takwimu, tuangalie mdau anasemaje. Mgesa yeye anafungua ukurasa wa maoni anasema wanawake wengine wamekosa haya, ndio maana wadada wa kazi wanaishia kumalizia hasira zao kwa watoto. Tena wenye watoto muwe makini sana mnavyo treat wasaidizi wenu wa kazi.
Yeye akiwa amesema hivyo, huyu mwingine anaitwa Dabi akisema kati ya wanawake ambao siwapendi ni wa kukaa na kuagiza agiza tu. Utasikia nipe kijiko, kaniletee kikombe, mara sio hicho rudisha, kanichukulie simu kitandani na kadhalika. Sio majumbani hadi kazini wapo. Jirekebisheni, tunawavumilia sana.
Nakuta ni Mswahili lakini kama Muhindi. Twende katika hoja sasa. Aliyepitisha mradi wa Mlimani City achunguzwe. Mtoaji wa hoja hiyo ni NgugiAchebe.
Jina yake kama watunzi wa vitabu.
Tena wawili.
Anaanza kwa kusema mradi wa Mlimani City ni mradi mkubwa wa kwanza wa maduka makubwa kwa hapa kwetu, kwani umechangamsha sana maeneo ya jiji, hasa wakazi wa maeneo ya Sinza, Mwenge na kadhalika.
Anasema lakini ukichunguza namna majengo yale yalivyo utaona kabisa kuwa ni ufisadi ndio ulifanyika kushawishi kujengwa majengo ya namna ile kwa maeneo mazuri yenye fursa nzuri yenye uwazi wa kibiashara.
Na haishii hapo, anaendelea kumwagika ama kuendelea akisema kwamba pale palikuwa panatakiwa pajengwe uwekezaji mkubwa sana wenye majengo makubwa yaliyopanda juu hadi ghorofa 6 na kuendelea, ukizingatia ukijenga majengo hata kama yakiwa ndivyo sivyo itakuwa ngumu kuvunja, kwani tayari utakuwa umeshakuwa uwekezaji.
Ngugi nataka kuwe na minara.
Asema kwamba ukiangalia majengo yalivyo utaona yamekaa kama magodown vile, yani yanakodishwa na kule ITV au Kijiwe Samli, maeneo ya Bombom Vingunguti, kwa jinsi yalivyokaa.
Bado anaendelea kwa kusema, na ndio maana nikasema yule aliyepitisha mradi wa Mlimani City achunguzwe kwa kula kitu kidogo cha mlungula.
Takwimu ndizo zinazofuata katika mada hiyo na maoni ni 38,000 ndio iliweza kukusanywa, huku mtazamo ukionyesha asilimia 48 wanaungana na mtoa hoja kuwa uchunguzi ufanyike na ikibainika kulikuwa na ufisadi wahusika wawajibishwe. Asilimia 52 kwa upande mwingine wameitaka serikali kutathmini miradi mikubwa na kuiwekea usimamizi ili iwe na tija zaidi kwa umma.
Naam, wewe umetuandikia nini katika mitandao yetu? Nikianza na huyu wa kwanza freelancer akisema, nadhani Watanzania bado kidogo tupo nyuma. Huo uwekezaji wa ghorofa 6 kwa pale ungechukua muda sana kulipa. Ile mall ambayo imekaa kama godown, kuna watu maduka yanawashinda wanaamua kuyafunga. Usione wingi wa watu pale, wengi wanaenda kutalii, hawana hela za kuspendi mule ndani.
Tunapiga selfie.
Naonaga watu wanasema daddy, daddy amenileta.
Hatari. Ema anasema kwamba mradi wa kuanzisha kujengwa Mlimani Center ulianzia kwenye awamu ya Mkapa na kuishia kwenye awamu ya Mheshimiwa Kikwete. Sasa kama kuna makosa yaliyofanyika kuanzia mabaraza ya mawaziri kuanzia utawala wa Mkapa na Kikwete, wanatakiwa kuchukuliwa hatua kwa kutuingiza mkenge kwenye mradi huo. Yeye ndivyo anavyomalizia.
Watu wasinunue tu ice cream pale.
Hatari.
Naam, na hiyo ndio mwisho wa Jamii Leo kwa siku ya leo. Mimi naitwa Khadija Mzee.
Mimi naitwa Ramadhan Ngoda, tukiwa tunakuacha, lakini tafadhali usikose kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ikiwa ni pamoja na Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube. Andika JamiiForums. Bye bye.